Lakini jambo la pili ambalo ningependa nilizungumze kabla jua halijazama, ili tusichukue muda sana, ni maadili. Wazee wangu, ndugu zangu, vijiji vyetu maadili yameporomoka. Kwa hiyo wakati tunapokaa katika mikutano yetu, kuna kitu kinachoitwa maadili kimeporomoka, na sasa hivi ndio tumezungumza bodaboda, tutazungumza na habari nyingine na habari nyingine. Kwa vikao vyetu vinavyohusika, tunapokaa katika kijiji, hebu tuweke mada ya maadili yetu iwe ni mada moja ya msingi na ya mwanzo kujadiliwa, ili tusivurugiwe. Maadili yanafatana na uzalendo. Tukiweza kuwalea watoto wetu katika maadili mema, tutawalea watoto wetu katika uzalendo wa kulilinda taifa letu, kuilinda Zanzibar na kulinda Mtende yetu. Tukikosea hapo kwenye maadili yetu, tunaweza tukaja tukajiuliza baada ya miaka michache. Jengine ambalo napenda nilizungumzie, suala la ambalo limeshazungumziwa kidogo hapa, ulinzi na usalama. Mwenye hali hii yupo, tumemwona hapa kamanda akasimama akazungumzia lile jambo ambalo tumeliuliza. Lakini suala la ulinzi na usalama linaanzia kwetu sisi wana kijiji. Tunayo haki. Mara nyingi hapa tunaharibikiwa, tunaacha mambo yanaharibika, kila mtu kabana kimya, mimi sina choya jambo, maana njo sikuna muona sheha njo kawavo. Hapana, sisi wote tuna wajibu wa kusimama kuhakikisha swala la ulinzi na usalama katika kijiji chetu ni jambo muhimu, tunalisimamia. Kama kuna makosa madogo madogo yanayotendeka au makubwa, tuwe wa mwanzo kutoa taarifa. Kamanda amesema hapa, hata bodaboda na sauti yake kubwa ikipiga hiyo honi, wao hawaisikii kule polisi Makunduchi, tunaisikia sisi watu wa Mtende. Kwa hiyo ndio sisi sasa, hata vile vitendo vinavyovunja amani, vya uvunjifu wa amani katika maeneo yetu, tukianza kuviona tuvizuie mapema kwa kutoa taarifa kwa sheha na sehemu nyingine zinazohusika. Inaonekana swala hili kwa baadhi ya vijiji, sina hakika Mtende sasa hivi, ulinzi na usalama katika yale maeneo wananchi hawataki kuchukua yale majukumu, na ndio unasikia nyumba ya jirani inaibiwa, mtu wa pembeni anaona, mie muonoke ndechukua ya ndio muona, hacha kwambiwa jambo huyo. Basi kwa hiyo jambo hili tukishirikiana, kazi yetu itakuwa rahisi, hasa kwa wenzetu maaskari polisi kufanya kazi yao kwa ufanisi, na tutoe taarifa inapobidi. Kama kunahitajika ushahidi, tutoeni ushahidi.
Wilaya yetu imepanda daraja kutokana na mapato. Sasa kule pwani wanakofikia wageni wetu, yani zinapopaki gari hivi sasa hivi kuna parking kule imetengenezwa, na mara nyingi parking huwa yanatakiwa mapato. Huwaona watu mjini kule wanatoa vikaratasi kwenye parking. Sasa hii parking ya Mtende itakuwa haina vikaratasi kwa wenye wanaoweka magari, na gari zinakuwa nyingi, hufikia hata gari 70 kwa siku, wakati wa msimu zinafika. Hivi sasa hivi low season utaweza kwenda kule ukakuta gari 10 tu au 7 au 4, lakini wakati wa season hasa gari zinafika hata 70, pa kuweka gari unakuwa huna. Kwa hivyo utaratibu wa parking muangalie we wa kisasa ili tupate mapato zaidi.
Baraza la mji kupanda ni kupandisha kiwango cha mapato. Kwa hiyo navyoshauri vino sasa mno Mtende au kuna baraza la mji kusini kuna vyombo vingi, na vino vyombo kwa mujibu wa utaratibu kuna nambari mpya. Nambari hizo mpya zinavyotiwa au zinavyokuandikwa zina mapato, na mapato hayo yanakwenda kuna kwa baraza la wengine kama mji wa mjini si mji wa kusini. Kwa hiyo naomba baraza la mji ya kusini litende utaratibu ili hayo mapato yanayokwenda kunako baraza la wenzetu yabaki humu humu.
Nasemea swala la usafi. Usafi wa kwetu wa shida sana, kwa sababu kama kina mama tunawavisha watoto pempasi. Pempasi inatupwa chini ya miembe, miembe ambayo inakubwa embe wanawake wanaokota. Hatuna jala kwa shimo la kuwatuka taka jazo za pempasi. Hiyo ni mazingira magumu. Alafu na usafi mwingine, mfano taka zino ndogo ndogo tunaweza tukachoma. Je, Tunaweza tukapata ruhusa ya kuwa kufyagia nyumbani mwako, migombani mwa ukachoma.
Mienyiwa kunako una usafi unaotaka utendwe, maana binadamu lazima atende usafi. Kama hulitenda usafi hujawa mtu kamili. Heya kuna utaratibu tuliokwambiwa uchangie 3,000 kwa mwezi. 3,000 si pesa nyingi, heya kwa mnyonge nyingi kweli. Kwa mnyongeje nyingi kweli, maana kanaamka kila cha kukilya hakiji. Sasa 3,000 kwa mwezi nyingi, isije kuwa mtu katu kipolo na wanakele waajiriwa kikajauza paopo hakijachukuligwa kwa kuwa hana pesa. Lazima hapo pazingatiwe uzuri, asijekaa mpaka akaugua kwa kila kipolo kwa sababu hana pesa, bali kati hata kuchangia heya sababu unyonge.